Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Miriam Elisa. Nilikuwa na tatizo la kukohoa tangia miaka 18 19 hivi nakohoa tu, ila sina shida. Imeenda nina miaka kama 6 nakohoa damu tu.
Unakohoa damu kwa muda wa miaka 16.
Miaka kama 6. Huku kote nilikuwa nakohoa tu, sina shida lolote, sina shida yoyote, nafanya kazi zangu, sina shida. Kwa hiyo sasa miaka kama 6 iliyopita na yenyewe ikaanza kukohoa damu. Sasa tangia miaka 6 sasa hivi nakohoa damu.
Miaka 6 unakohoa damu.
Lakini nikienda hospitali wananiambia tatizo hamna. Naenda hospitali nikienda huku na huku hamna tatizo. Narudi nafanya shughuli zangu, maana nakuwa sina homa sina nini. Kwa hiyo sasa hivi ilivyoendelea kwa ndani nasikia maumivu kwa ndani. Ndo
Ulikuwa unasikia maumivu ukifanya nini?
yamekuja tu.
Ukikohoa unasikia maumivu au tu hata ukiwa sawa?
Yaani hata nikiwa sawa hivi unaweza ukashangaa nasikia maumivu alafu damu zinaanza kutoka na
Saizi unayasikia?
Yes. Siyasikia.
Eh?
Yes.
Mpe Yesu utukufu. Haya makofi sio ya washindi wewe. Yesu anapigiwa makofi ya juu. Mpe Yesu utukufu kama unampenda Yesu. Piga tena makofi mengine kwa Bwana. Unajua watu kitu wasichokielewa ni kimoja. Huyu mama kesho alitakiwa akafanyiwe operation. Si ndio? Swala la operation sio rahisi. Kuna mawili, kufa ama kufanya nini? Alafu ninaposema umpe Yesu utukufu, kafanya operation bila mtu kuingia theater, unashangilia hivi. Ni kwa sababu wewe hujaingia huko. Mpe Yesu utukufu. Mpe Yesu tena utukufu. Mpe tena Yesu utukufu. Haleluya.
Wali
Wamesemaje sasa?
nilipopima CT scan ndio ikaonyesha pafu la kulia kuna uwazi alafu kuna kiuvimbe kwa ndani.
Pafu la kulia.
Pafu la kulia. Wakasema ngoja tuangalie imesababishwa nini mpaka kifua chako kimeachia hivi. Kuna kipimo nikapima ni kilo naingiza puani inatokea huko.
Ndio.
Labda unaweza ukawa umekula vichuma chuma huko mdomo au mimba au ni bakteria sisi tunaokaa nao wamezidi. Kwa hiyo walivyopima haina shida, wakakuta hamna tatizo. Kwa hiyo ndo dokta akasema kuja nikuelekeze nani dokta upasuaji. Ndo dokta upasuaji akasema hapa hamna dawa ya kukupa. Hamna dawa ya kukupa wewe, ni upasuaji.
Daktari akasema hakuna dawa ya kukupa.
Wakasema hamna dawa ambayo tutakupa ikakusaidia kwa sababu wewe umezaliwa uko hivyo, mapafu hayakukomaa.
Yesu ana dawa ya kukupa. Nasema madaktari wanapokosa dawa ya kukupa, Yesu anayo dawa ya kukupa kwa jina la Yesu. Magonjwa yako yataondoka kwa jina la Yesu. Huo utasa utafutwa kwa jina la Yesu. Maumivu yataondolewa kwa jina la Yesu. Yesu ana dawa ya kukupa. Yesu ana dawa ya kukupa. Madaktari wanaweza wakawa na majibu yao mabaya wakati mwingine, lakini Yesu hajawahi kuwa na jibu baya. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na magonjwa na vifua na mapafu kupanuka, nami nitawapumzisha. Unaamini Yesu amekuponya?
Ninaamini.
Unamwamini Mungu wa madhabahu ya uzima tele?
Naamini.
Pokea na wewe mwenye imani kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakupa neema ya kuohora. Hebu angalia mama anavyofurahi. Unajua Mungu akikutendea, walikwambia utalala kwa muda gani? Walikwambia utalazwa kwa muda gani?
Nimeambiwa nalazwa kesho kufanyiwa Jumatano.
Unalala kesho kufanyiwa Jumatano.
Maana nilikuwa nishaenda kulazwa. Nilikuwa nishalazwa tayari.
Walishawahi kukulaza ili wafanye operation.
Nishalazwa. Ndio.
Nini kilitokea?
Ilipofika kesho yake wakaniambia operation yako ni kubwa sana. Kwa hiyo tukishakufanyiwa inatakiwa tukuweke ICU, na ICU kule watu wamejaa.
Nakataa roho za ICU kwa jina la Yesu.
Nikarudishwa nyumbani.
Wakakwambia wanatakiwa kuweka ICU. Hebu imagine kitu ambacho kilikuwa kinakwenda kufanyika, alafu wewe unachukulia tu kawaida ya. Nini kikapata sasa?
Baada ya hapo ndo nikarudi nyumbani baada ya kuambiwa ICU.
Imejaa.
Akaambia kumejaa kule na mitungi ipo kidogo, kwa hiyo nitafanyiwa Jumatano ijayo.
Aha.
Niliporudi nyumbani mimi nikaogopa, akasema kupelekwa ICU tena hapana. Nikakaa nyumbani, baadaye daktari akaa ananipigia afu na ndugu ananisumbua, wewe tumehangaika, ili tatizo ni ndani ya muda mrefu tunahangaika, ni kitu gani kinasumbua? Leo tatizo limepatikana, unakataa kwenda kufanyiwa. Kwa hiyo baada ya kuwasikiliza akaambia ngoja niende, ndo tumefanya process tena, ndo kesho ndo nilikuwa naenda tarehe 20 nilazwe nifanyiwe Jumatano.
Acha Roho Mtakatifu akutoe ICU kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akutoe ICU kwa jina la Yesu. Kuna watu leo wanatoka kwenye ICU zao. Unatoka kwenye ICU ya kubaki peke yako. Unatoka kwenye ICU ya kuwa tasa. Unatoka kwenye ICU ya kubaki mpweke. Unatoka kwenye ICU mchana leo. Bwana atakutoa hiyo maombi, sema natoka.
Hivyo wananiambia ukikaa hivyo, nilipokataa akasema unaweza ukaambukizwa na kansa au nini, akawa yakapata shida alafu na ukapata TB. Kwa hiyo sehemu inabidi tuiondoe hiyo mapafu yasije yakasambaa kote. Nashukuru Yesu kwa sababu ameniponya.
Mpe Yesu shangwe.
Ni Yesu ameniponya mimi.
Wow, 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 wow.
Nimepona.
Umepona.
Madhabahu ya
Wow.
Yesu.
Yesu tena miujiza. Kwa hiyo usikii kabisa maumivu.
Unakuta yanakuja alafu bado sio kwamba nakuwa nayo muda wote, inatokea tu kama dakika 5 maumivu nasikia, alafu yanatoweka na pumzi saa zingine napata shida kupumua. Naweza kakaa pumzi zikakata kabisa, kahangaika, baadaye zikaa pumzi zinarudi. Sio kwamba ni kila siku nakuwa napata shida hiyo, hamna, inatokea. Sema
Kwa hiyo kesho unaenda kulala.
kesho ndo naenda kulazwa.
Unataka kuendelea kulazwa?
Sitaki kwenda kulazwa, nishapona.
Imekwisha. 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 Sasa fanya vitu viwili. Cha kwanza, ukiwa na imani unaweza usirudi kabisa. Yesu amekuponya. Lakini kama unataka majibu ya madaktari pia nenda. Kabla hawajakufanyia operation, mwambieni nipimeni tena. Wakipima, Roho Mtakatifu anakwenda kuwashangaza. Mbingu ina spare za maisha yetu. Pafu lililokuwa limeharibika limekwisha kuondolewa na pafu jipya limeshawekwa ndani yake, na anakwenda kuwashangaza madaktari kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe utaamua. Ukiamua kwenda sawa, ukiamua kubaki sawa. Yesu amekwisha kuponya. Haleluya. Mungu amekuponya mwanangu. Karibu, karibu.